Sehemu ya Kifo ni simulizi inayomhusu binti mwenye umri wa miaka 18. Jina lake ni Tausi. Mikasa anayopitia, madhila, mateso, tabu, shida, yote yanapatikana ndani ya simulizi hii. Ni binti anayepitia changamoto mbalimbali katika maisha yake, hata kukosa msaada. Kila aliyekuwa msaada kwake, mauti ilimkumba. Licha ya changamoto, Tausi hakukata tamaa, lakini vikwazo bado vilimsonga. Hii ni sehemu ya Kifo. Usikose, ukose, kose, kose. Simulizi ya sehemu ya Kifo, sehemu ya 2. Tausi akiwa bado yuko stendi ya Mkukuta, huku akiwaza na kuwazua na kutafakari mambo mengi kichwani. Hatimaye anabahatika kupata usafiri wa kumtoa Mkukuta. Aliweza kupanda basi mojawapo hapo stendi. Tausi akiwa ameketi kwenye siti aliyopangiwa, anaonekana kushika kimkoba chake kidogo, wajanja wanakiita pochi. Kimkoba hicho ambacho alikuwa amekiweka miguuni mwake toka pale awali, akakifungua huku akionekana kama mwenye hofu na woga hivi. Akatoa kikaratasi kidogo chenye maandishi yaliyokuwa inaonyesha namba za simu zilizokuwa zimewekwa kwenye karatasi ile. Kisha akamgeukia kaka mmoja ambaye alikuwa amekaa kando yake. Tausi akamwambia, "Kaka samahani, una simu unisaidie?" Yule kaka akamjibu, "Ninayo dada, ila salio ndo mtihani, limebaki kidogo sana, sidhani kama linaweza kukusaidia." Tausi akamwambia, "Kama inawezekana hata kutuma ujumbe tu, naomba unisaidie kaka, angalau nitume ujumbe inatosha." "Aha, kwa ujumbe sawa, unaweza kutuma. Hii hapa dada, chukua." Kaka yule alimsaidia Tausi simu ili aweze kupata mawasiliano. Mikono na vidole vya Tausi vinaonekana kuwa bize sana na kubonyeza zile batani za simu. Kwa kuwa simu ilikuwa ni ndogo aina ya Nokia, yaani Nokia ya kitochi, wala haikumpa shida Tausi. Hatimaye alimaliza kufanya mawasiliano kisha akamrudishia ile simu yule kaka na kumshukuru. "Asante sana kaka, nashukuru." Kaka yule akamjibu, "Sawa dada, usihofu." Lakini Tausi akiwa bado ameketi, ilisikika sauti ikimwambia, "Safari njema Tausi, nishaongea naye atakupokea tu, ni dada yangu." Yalikuwa ni maneno ya mpiga debe mmoja katika gari hilo. Tausi alijibu, "Asante kaka, nashukuru." Hatimaye safari ilianza. Ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Basi aina ya Milionea Makata lilianza kuiacha Mkukuta kama vile povu la sabuni ya unga linapokutana na nguo zilizochafu. Mara ilisikika sauti, "Dada, kwani unashukia wapi?" Lilikuwa ni swali lililoulizwa na kaka ambaye alikuwa amekaa kando na Tausi. Tausi alimjibu kaka yule, "Mimi nashukia Kilangoni kaka." "Aha, sawa, mimi mwenyewe nashukia hapo hapo." Safari ilikuwa ndefu, lakini hatimaye majira ya saa 2 usiku basi liliingia stendi ya Kilangoni mkoa wa Karatu. Mara ilisikika simu ikiita. Ilikuwa ni simu ya yule kaka aliyekuwa amekaa kando na Tausi. Kaka huyo alitazama ile simu kisha akampatia Tausi. Tausi alipokea ile simu. "Halo, nimeshafika, niko kwenye basi limeandikwa jina la Makata." Lakini kabla hata hajatoa simu sikioni, alionekana dada mmoja akipanda ndani ya basi lile huku akiwa ameweka simu sikioni. Mara wakatazamana uso kwa uso na Tausi. Kisha dada huyo aliikata ile simu na kumfata Tausi alipokuwa ameketi. Je, nini kitafuata baada ya dada huyo kumfata Tausi? Hii ni sehemu ya Kifo. Usikose sehemu ya 3. Mtunzi na mwandaaji wa simulizi hii ni Ayubu Thomas, naye kusimulia naitwa Marco Eugene.